Matukio zaidi ya 75,000 ya ukatili wa kijinsia yameelezwa kuripotiwa katika madawati ya kijinsia ya polisi nchini kwa mwaka 2021 yakihusisha migogoro ya ndoa, familia na malezi. Taarifa ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Doroth Gwajima, iliyosomwa kwa niaba yake na Kamishna wa Ustawi wa Jamii, Dr. Nandera Mhando, katika kongamano la kuelimisha jamii lililofanyika mjini Morogoro, imeeleza jitihada za serikali.
Kujamiiana ya mwaka 98. Lakini pia kuna matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika dawati letu la kijinsia na la watoto kule kwenye polisi, na unaona kwamba kutoka mwaka 2020 kuja mwaka 2021 matukio hayo yamepungua kwa asilimia 31 kutoka 42,414 mpaka kufikia 29,373 kwa mwaka wa 2021. Lakini matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto pia yaliyoripotiwa katika dawati hilo kwenye mwaka huo huo wa 2021 yamepungua kwa asilimia 28 kutoka 15,870 mwaka 2020 na kufikia 11,499 mwaka 2021.
Kwa upande wake, mkuu wa dawati la kijinsia wa polisi mkoani Morogoro, Inspekta Mwanaidi Rwena, amewahimiza wadau kuunda mtandao wa kupambana na ukatili dhidi ya watoto, huku mdau wa masuala hayo Leila Sheikh akizungumzia haki za watoto wenye ulemavu.
Lakini leo tutengeneze network. Hiyo network tukianza kwa mwenyekiti, mwenyekiti atatoa taarifa, kuna binti kakatishwa shule, atakuja polisi. Polisi tutaenda kwa afisa ustawi, yeye maana afisa ustawi hapa ndio midfield kwenye timu ya mpira wanasema ni namba 6 kwenye haya maswala, yeye ndio kiunganishi mkuu. Sasa atakaa pale afisa ustawi. Afisa ustawi pale tukishajadiliana naye tutaenda hospitali, tutamkuta daktari ambao hapa nao wamealikwa. Daktari pale kwa sababu atakuwa tayari tumeshapeana kiapo cha kuwatetea watoto wa kike, ina maana atampima mtoto wa kike na atatoa majibu sahihi na atatoa ushahidi. Lakini haishii hapo. Tukitoka hapo tutamuunganisha mahakimu, tutapata hakimu wa kwenye network yetu. Sasa tutapata faida gani? Tutafanikiwa kwenye hizi kesi zetu zote, na hiyo network yetu itasaidia kuibua. Hata kama kuna mtu kwenye hii channel yetu anataka kufanya longolongo atashindwa.
Tuzungumzie ukatili dhidi ya watoto walemavu. Watoto walemavu wanaitwa balansi kwenye jamii zetu. Watoto walemavu wanafichwa, anafichwa, inakuwa kama aibu gani, sijui mtoto amezaliwa mlemavu, kuanzia autism, sijui ulemavu wa maungo, ulemavu wa ngozi, macho. Sasa hapa tunasema kwamba ukatili dhidi ya watoto ambao ni walemavu ni ukatili mbaya ambao unahitaji sera ya taifa ya ustawi wa watu wenye ulemavu wa aina zote, kuanzia ulemavu wa viungo hadi ulemavu wa ngozi na kusikia. Panatakiwa iundwe baraza kwa ajili ya mustakabali wa watu wenye ulemavu.
Rais wa asasi ya Rise and Shine Foundation, Mary Mgawe, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, pia akawataka wadau kushirikiana katika mapambano hayo.
Zinaonyesha kwamba kuna mikoa kama vile Mbeya, Dodoma, Tabora, Kigoma, Rukwa, asilimia ni kubwa ya ukeketwaji, asilimia ni kubwa ya ukatili wa kijinsia. Ufanyaje ni katika ushirikiano kwa pamoja, kushirikisha wadau mbalimbali, NGOs mbalimbali na watu wote ambao wamefika hapa, ili tuweze kufanya hiyo networking ya kushirikiana pamoja, ili tuweze kufungua nyumba salama zaidi, lakini tuweze kuokoa watoto wengi zaidi, lakini tuweze kuwezesha mabinti wengi zaidi.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.